Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anami sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du, leo kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaendelea na kitabu chetu Ashamilu fi Masaili Siyami wa Lailatul Qadri wal I'tikaf, tukiwa katika ukurasa wa 104 ambao huu ni mlango mpya. Mlango huo unasema kuwa almas'alatu tasi'atu, kifungu cha 9, man wasala siyama yaumaini duna an yuftira bainahuma. Man wasala siyam, yule ambaye anayeunganisha funga. Man wasala siyama, yule ambaye anayeunganisha funga yaumain, siku mbili. Siku ya kwanza kafunga, anataka kufutari, akaacha kufutari, akaunganisha mpaka siku ya pili. Katika ile siku ya pili ndipo akafungulia. Dhahiri, eh? Duna an yuftira, bila ya yeye kufungua. Bainihima au bainahuma, kati ya siku hizo mbili, kaunganisha siku mbili, hakufutari. Umefika muda wa kufutari, yeye akaacha kufutari, akaunganisha mpaka siku ya pili ndiyo akafutari. Je, Kiislamu, je, hukumu ya Uislamu inasema vipi kwa mtu wa namna hii? Hal yahrumu dhalika mutlaqan am la? Ikhtalafu, wameikhtilafiana wanawachuoni, wakasema kuwa hal yuharrimu dhalika, hal yuhramu dhalika, je, kufanya hivyo ni haramu mutlaqan, daima, amla, au si haramu kufanya hivyo? Dhahiri, eh? Alqaulu alawwal, kauli ya kwanza, yajuzu an yuwasila sauma yaumain, inajuzu kuunganisha saumu katika siku mbili.
Inajuzu wala si makosa, duna an yuftira bainahuma, bila ya yeye kufuturu katika siku hizo mbili. Dhahiri eh?
Naam.
Wama jaa min nahyin an dhalik, na yale makatazo ambayo kwamba yaliyokuja juu ya jambo hilo. Kuna makatazo ambayo yaliyokuja juu ya kuwakataza watu wasiunganishe saumu. Kwa hiyo shekhe anasema hawa wanaosema kwamba si makosa, inajuzu, dhahiri, inajuzu daima mtu aunganishe, hakuna matatizo ya watu ya aina yoyote.
Naam.
Kisha wanasema wama jaa min nahyin an dhalik, na yale ambayo yaliyokuja kutokana na makatazo ya jambo hilo, fayuhmalu, basi jambo hilo huchukulika kuwa imma ala alkaraha, imma uharamu wenyewe ni wa karaha tu, wa imma na imma huchukulika ya kuwa makatazo yenyewe ala tahrim, ni makatazo ya uharamu, mtu asifanye hivyo. Lakini kwa nani asifanye hivyo? Fi haqi, ni kwa yule man shaqqa alaihi, ni kwa yule ambaye atakayekuwa na shaka ya alaihi, kwake, juu ya kutekeleza saumu hiyo. Dhahiri eh? Wakana alaihi wabal, na akawa anapata tabu yeye kutekeleza hilo, wabalun, na akawa vile vile ana hatima mbaya, yani mwisho wake yeye akitekeleza saumu hiyo, mwisho wake utakuwa mbaya, kwamba huyo ndiye ambaye itakuwa ni makosa yeye kuunganisha. Lakini kwa mtu ambaye hana matatizo, hana zahma yoyote, hapati shaka wala hapati tabu, basi ni ruhusa kwake aunganishe. Au ikawa inachukulika kuwa ni karaha mtu kuunganisha, si haramu. Au ikaja kuwa ni haramu kuunganisha, lakini kwa mtu ambaye anapata tabu na hatima yake inakuwa mbaya kama atatekeleza. Lakini kama ni mtu mathalan hana tatizo lolote, ni ruhusa aunganishe saumu. Dhahiri.
Naam.
Alqailuna bihi, Waliosema bihi, kwa kuichukua kauli hii dhahiri, ni saha an Ibni Zubair, ni kuwa imesihi kwa Abdallah bin Zubair annahu kana yuwasi, ya kuwa yeye Abdallah bin Zubair alikuwa yeye akiunganisha saumu. Ni sahaba huyu. Waqala bihi baadhi tabi'in, na wamesema kauli hiyo baadhi ya wale waliowafuata masahaba, na wao wamesema kuwa Abdallah bin Zubair alikuwa yeye akiunganisha. Wa baadhi Shafi'iyya, na wamesema vile vile kauli hii ya kuwa Abdallah bin Zubair alikuwa yeye akiunganisha saumu, baadhi ya wafuasi wa Imamu Shafi. Dhahiri.
Naam.
Wa madhhabu al-Hanabila, na ndiyo madhhabu ya Hanabila. Dhahiri.
Naam.
Walhanafiya, na ndiyo madhhabu ya Hanafi, wafuasi wake. Walmashhuru inda almalikiya, na ndiyo kauli ambayo iliyotangaa ya wafuasi wa Imamu Maliki. Wote hao wamesema kuwa inajuzu mtu kuunganisha saumu kwa sababu Abdallah bin Zubair alikuwa akiunganisha. Dhahiri.
Naam.
Daliluhum, adillatuhum, dalili zao. Al-awwal, ya kwanza, hadithu Aisha, ni ile hadithi ya Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Qalat, Bibi Aisha amenena ya kuwa naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil wisal, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kuunganisha saumu, lakini amekataza kuunganisha saumu rahmatan lahum, kwa kuwahurumia tu hao masahaba, mpaka kufika mahala yeye Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwakataza masahaba wasifunge ni kwa sababu ya kuwahurumia. Masahaba zangu hawawezi, basi mimi kwa sababu hiyo nawahurumia, basi nawakataza. Dhahiri.
Naam.
Faqalu, wale masahaba baada ya kukatazwa na Mtume wakanena, innaka tuwasi, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika wewe unaunganisha saumu. Mbona wewe ya Rasulullah saumu unaunganisha, na sisi ndio tunaokufuata wewe, na sisi ndio ambao hatufanyi jambo mpaka wewe tukuigize wewe. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inni lastu, hakika hali yangu ni tofauti, kahayatikum, Ni tofauti na hali zenu. Hali yangu mimi Mtume na hali yenu nyinyi maswahaba ni tofauti. Inni yut'imuni rabbi, hakika mimi Mola wangu ananilisha. Wayusqini, na hakika mimi Mola wangu ananinywesha. Dhahiri.
Naam.
Kwa hiyo nyinyi hamlishwi wala hamnyweshwi. Kwa hiyo mimi Mtume nikiunga saumu, nikiunganisha saumu hakuna tatizo, kwa sababu Mola wangu hunilisha. Lakini nyinyi nawaoneeni huruma, Mwenyezi Mungu hakulisheni wala hakunywesheni. Kwa hiyo Bibi Aisha anasema kuwa makatazo haya yalikuwa ni kwa sababu ya kuwaonea huruma. Sasa wanawachuoni hao wanasema washahidu, na mahala ambapo penye ushahidi, ma fil hadith, katika hadithi hii ni mahala gani? Ni pale Mtume aliposema sallallahu alayhi wasallam rahmata bihim, hali ya kuwa ni kuwaonea huruma. Dhahiri. Sasa wanasema haithu ulima minha, ya kuwa panapojulikana katika hadithi hiyo dhahiri, mpaka pakawa panaonekana katika hadithi hiyo anna almurada binnahyi, ya kuwa lengo la kukatazwa, muradi wa kukatazwa wao wasifunge, sababan litahrim, hiyo ndiyo sababu ya nini?
Naam.
Ya kuharamishwa.
Tumeruka Sheikh.
Meruka.
Eh. Min nahyi.
Aha. Ulima minha, pana basi pakajulikanwa kuwa katika hadithi hiyo anna almurada binnahyi, ya kuwa lengo la kukatazwa dhahire anil wisal, kuwaambia wao wasiunganishe, yani ya kujiepusha wao wasiunganishe, ani ya mujawaza, an harfu jarri lil mujawaza, yani ya kuwa wao wajiepushe na kufanya nini?
Naam.
Na kuunga saumu. Ilikuwa ni nini lengo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni arrahmata washafaqa, dhahiri ni kuwaonea huruma, washafaqa, na kuwapenda, kwa sababu Mtume awapenda sana maswahaba, Mtume awaonea huruma sana maswahaba.
Naam.
Hilo ndilo lengo la kuwakataza wasifanye nini?
Usiungane.
Wasiunganishe. Hawa hawawezi, tawapeleka kombo. Dhahiri
Naam.
Watakhafuf anhum, na kuwasahilishia hao maswahaba, kuwafanyia wepesi wasiingie katika ugumu. Dhahiri.
Naam.
Wama kana, basi na anayekuwa dhahiri
Naam.
mithla hadha, mfano wake huu, Yule ambaye atakayekuwa mfano wake ni huu wa yeye kuonewa huruma dhahiri, wa yeye kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na yeye kusahilishiwa juu ya jambo hili dhahiri,
Naam. Naam.
Fala yakunu sababan litahrim, haiwezi ikawa hiyo ndiyo sababu ya kufanya nini, ya kuharamisha wao wasiunganishe sawa. Dhahiri, eh?
Naam.
Ukweli na uhakika ni kuwa faman qadara ala alwisal, basi yule ambaye atakayekuwa na uwezo wa kuunganisha, walam yashuq alaihi, na ikawa haikupatikanwa tabu juu yake, kwamba akifunga atatapika, akifungwa atakosa nguvu, akifunga atazimia, akifunga atakosa hata mate yatamtoka na hivi, basi fala haraj, basi hakuna tatizo kwa mtu huyu. Dhahiri.
Naam.
Kwa hiyo hadithi hii ya Bibi Aisha wakachukua kwamba ndiyo ushahidi wa kuwa inajuzu mtu kuunganisha, na wanawachuoni hao wakastambit kwa kuifafanua hadithi hiyo kwa maelezo haya dhahiri.
Naam.
Athani harufu hadithi ya pili, yani hoja yao ya pili, hadithu Abi Huraira, ni hadithi ya pili ya Aba Huraira, ya Abu Huraira huyo, Mungu amuye radhi. Qala, amesema kuwa naha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama anil wisal, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza kuwakataza watu wasiunganishe saumu. Anil wisali fi saum, amekataza Mtume wa Mwenyezi Mungu kuwakataza watu wasiunganishe katika funga. Faqala lahu rajulun minal muslimin, mtu mmoja katika Waislamu akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, innaka tuwasilu ya Rasulallah, hakika wewe ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu unaunganisha saumu, na wewe ndiyo kiigizo chetu, tukuigize wewe, mbona wewe unaunganisha? Walikuwa na raghba sana hawa watu kutenda mambo ya khairati, eh? Lakini sio sisi. Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa ayyukum mithli, nani miongoni mwenu mithli, dhahiri,
Naam.
ni kama mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au anayefanana na mimi. Nani miongoni mwenu enyi masahaba, mithli, anayefanana na mimi? Eh? Unaona watu walivyokuwa wana matatizo kwamba mimi na mtume sawa sawa tu bwana. Sasa mtume anawaambia maswahaba kwamba maswahaba sio kama yeye. Sasa kama maswahaba wenyewe sio kama mtume, wewe ndio utakuwa ni sawa sawa na mtume? Haiwezekani. Inni Abitu, hakika mimi ninalala. Yut'imuni rabbi, Mola wangu ananishiliza, ananilisha. Wayaskini, na Mola wangu mimi ananinywesha. Dhahiri eh?
Naam.
Falamma abau, dhahiri eh?
Naam.
Anyantahu, maswahaba wa Mwenyezi Mungu walipokataa kukoma na saumu ya kuunganisha, wanataka wamwigizie mtume tu, anafanya mtume na wao wafanye, wakakataa na wao mpaka wafanye nini? Waunganishe. Anil wisal, walipokataa kuunganisha, basi waswala bihim yauman, aliunganisha nao mtume siku moja. Ile siku moja ile akaunganisha nao, sio umekataa?
Naam.
Basi akawaambia haya, twendeni. Walipofika wakati wa kufutari, mtume hakufuturu na wao hawakufuturu, akaunganisha nao siku hii dhahiri.
Naam.
Thumma yauman, kisha mtume wa Mwenyezi Mungu akawaunganishia tena siku moja dhahiri. Siku mbili hizo.
Naam.
Mimi na wewe tunaweza kuwa hivyo, tunaweza tukafanya hivyo, usile, lakini masahaba waliweza.
Naam. Naam.
Thumma ra'au alhilal, kisha baada ya kufika hizo siku mbili hizo zimekamilika, wakauona mwezi mwandamo. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akanena akasema, lau taakhar, lau mwezi huo ungechelewa kidogo kuonekana, hata siku mbili hivi au siku tatu hivi ukachelewa kuonekana, dhahiri,
Naam.
lazitukum wallahi, alamu hii almuwatta'atu lilqasam, wallahi wallahi wallahi, ningeliwaongezea kama mwezi ungechelewa siku moja hivi au siku mbili au siku, ningeongezea siku ya tatu, nikaacha kufutari. Ungechelewa tena ningeongezea tena siku ya nne. Watu hata kushinda kusema ungekuwa hata kusema hawawezi. Mwambia ya Abu Bakar, mtu anasema hamna nguvu tena. Dhahiri
Naam.
katankiri lahum, dhahiri kama adhabu ya kipekee kwao, yaani kule kuwazidishia ule kule ni kama adhabu ya kipekee kwao.
Naam.
Si waliambiwa msiunganishe?
Naam.
Wakasema mbona wewe unaunganisha? Sasa kwa kule kukataa kule, basi yeye mtume angeliwazidishia kama mwezi usingeonekana, lakini kule kuwazidishia kule ni kama vile adhaba kwao.
Hina abau an yantahu, pale ambapo walipokataa wao kukoma. Jamani, msiunganishe. Ya Rasulullah, mbona unaunganisha? Na wewe ndio tunayekufuata, na sisi tunapenda unalifanya wewe na sisi ndio tulifanye. Walikuwa na raghba kubwa sana kwa Mtume kwa lile analolifanya. Sisi hakuna hilo kwamba waumini waseme kwamba atakalolifanya shehe basi na sisi ndio tulifanye. Hamna hilo. Wanakuambia wewe si shehe bana, wewe lazima ufanye hayo, wewe si shehe. Sasa nataka kutufananisha sisi na sisi na wewe kama itakuwa sawa sawa, haiwezekani. Lazima ufunge sunna, lazima usaidie watu, lazima watembelee watu. Wakati kumbe inatakiwa anayoyafanya huyo shehe huyo, kwa sababu ndio kiigizo chenu nyinyi na nyinyi mfanye. Lakini raghba namna hiyo, kinyume chake sasa ni kumkhalifu tu yule shekhe. Na hayo ndio imetufikisha hapa. Dhahiri eh?
Naam.
Dalla hadha, basi limedulisha hili, limefahamisha hili, ala annahum fahimu, ya kuwa hakika hao maswahaba walifahamu anna nahaya anil wisal, ya kuwa yale makatazo yale ya kuunganisha saumu litanzih, ni amri, ni haramu, lakini ya tanzih, ya kujitakasa tu. Dhahiri eh? La litahrim, sio makatazo ya kuharamisha. Wa illa, na kama ingelikuwa ni makatazo ya kuharamisha moja kwa moja, lama qaddamu alayhi, dhahiri, wasinge tanguliza kwake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kwamba wafike mahala Mtume wamkatalie. Walamma stajawazu, wala maswahaba wale wasingejuzisha an yasuhu, yeye kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Maadamu kawakatalia, basi walikuwa pale pale wakome na watekeleze maamrisho yake, kwa sababu ni amri, na al-amru huwa sadiru min al-azimi liman huwa dunahu. Amri ni ile ambayo inayotoka kwa mtu mkubwa kwenda kwa aliyekuwa chini yake. Sasa haiwezekani mtume aseme jambo afu maswahaba. Kwa hiyo akafahamu ya kuwa hii amri hii litanzih dhahiri eh?
Naam.
Walamma wafaqu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nazama walipowafikiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wakawa wamewafikiana naye an yuwasila bihim, kwa yeye Mtume Mwenyezi Mungu kuunganisha pamoja nao Ile saumu. Wa huwa yuharrimu alaihim, na hali ya kuwa wakati huo huo anawaharamishia. Haiwezekani kaungana nao pamoja alafu na wakati huo huo awaharamishie kwamba msifungi, haiwezekani. Kwa hiyo ile ilikuwa ni tanzih dhahiri. Kwa hiyo ilikuwa si makatazo ya uharamu. Naona kwa leo insha Allah tukomelee hapo, kesho tutaendelea. Alhamdulillahi alhadi ila sabili rashad wassalatu wassalam ala khairi alibad wa ala alihi wa ashabihi afadhili alamjad, amma ba'd. Leo tunaendelea na kitabu chetu Ashamilu fi Masaili Siyam wa Lailatul Qadri wal I'tikaf, tukiwa katika ukurasa wa 104, tukiwa katika ukurasa wa 4 wa 104 ambayo ni masala ya 9, pale muallifu aliposema kuwa man wasala siyama yaumain duna an yuftira bainahuma, mlango ambao ulikuwa unasema kuwa anayeunganisha man wasala, yule ambaye atakayeunganisha siyama yaumain, funga ya siku mbili, duna an yuftira bainahuma, bila ya kufungua katika siku hizi mbili. Huo ndiyo mlango ambao tuliokuwa tunaosoma jana. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea sasa kwamba mlango huu wameikhtilafiana wanawachuoni. Kuna wanachuoni ambao wamesema kuwa inafaa kuunganisha saumu na kuna ambao wamesema kwamba haifai. Kwa hiyo wale ambao wanaosema kwamba inafaa ndiyo tunamaliza hoja zao sasa. Tuliishia athalithu katika hoja ya tatu ambao wanasema kuwa hadithu rajulin min ashabi nabii sallallahu alayhi wasallam, kwamba ni ile hadithi ya mtu mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ambaye sahaba huyo anasema anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama naha anil hijama, Mtume wa Mwenyezi Mungu alikataza kuumika, kupiga chuku. Alikataza kwa mtu ambaye mwenye kufunga asipige chuku, yani asiumike. Walmuwasala, na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama alikataza kuunganisha saumu. Siku ya kwanza ukaacha kufutari, ukaunganisha mpaka daku, ukaacha kula daku. Siku ya pili vile vile ukafunga. Kwamba almuwasala, huku kuunganisha huku Mtume alikataza. Walam yuharrimhuma, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alikataza tu, lakini hakuharamisha. Alikataza Lakini Mtume hakuharamisha. Ama ile hadithi iliyopo katika Sunani Abi Daud au iliyopo katika Aunul Ma'bud, ambao ni sharhi ya Sunani Abi Daud, inayosema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aftara alhajimu walmahjum, amefungua yule ambaye mwenye kufunga na hali ya kuwa huyo mwenye kufunga huyo akawa yeye anafanya kazi ya kuumika watu, huyo amefungua. Walmahjum, na vile vile amefungua yule ambaye mwenye kuumikwa. Aftara alhajimu walmahjum, amefungua yule ambaye mwenye kuumika na mwenye kuumikwa. Hadithi hii, kauli ambayo ni rajih, yenye kuwa na nguvu, ni mansukh. Hadithi hii ni mansukh, imenasukhiwa na nini? Na kule kuthibitika kupatikana ruhusa fil hijama, katika kuumika, kwamba ni ruhusa watu waumike. Hii ndio imenasihi hii hadithi inayosema aftara alhajimu walmahjum, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hizi hizi ummahatu sita, ihtajama wa huwa muhrim, aliumika Mtume wa Mwenyezi Mungu na hali ya kuwa yeye ni mwenye kuhirimia hija.
Kuna sura ya
Mtasikia tu wahtajama wa huwa saim, na vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallama aliumika hali ya kuwa yeye amefunga. Kwa hiyo ni ruhusa, lakini ruhusa yenyewe ataeleza hapa mbele. Kwa hiyo akasema kwamba walam yuharrimhuma, kwamba alikataza tu huko kuumika na huko kuunganisha saumu, lakini hakuharamisha kwamba ni haramu watu msiunganishe saumu, kuwa ni haramu watu msiumike. Hakuna hadithi ya namna hiyo, ni makatazo tu dhahiri. Ibqaan ala ashabihi, dhahiri, hali ya kuwa ni kuwabakishia waendelee na kufunga kwa kuunganisha, waendelee na kuumika hali ya kuwa wamefunga, ala ashabihi, masahaba zake. Dhahiri. Faqila lahu, pakanenwa, ya Rasul Allah, ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, innaka tuwasilu, hakika wewe mbona unaunganisha saumu, ila sahar, mpaka wakati wa kula daku, unaacha kuftari pamoja na sisi, lakini wewe unaunganisha, sisi tunabakia tunakula futari, wewe unaunganisha mpaka wakati wa nini, wa kula daku, ndio unakula. Dhahiri eh? Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, inni uwasilu ila sahar, ni kweli mimi mtume ninaunganisha mimi mpaka wakati wa kula nini, wa kula daku, siftari. Wa rabbi yut'imuni wa yasqini, na Mola wangu mimi hunilisha chakula na kuninywesha.
Dhahiri, eh? Fasarraha fi lhadithi, basi imewekwa wazi katika hadithi hii biadami tahrimi, dhahiri, eh? Kwa kukosekana Mtume sallallahu alayhi wasallama kuharamisha yeye saumu ya kuunganisha, fi qaulihi, katika tamko lake Mtume sallallahu alayhi wasallama aliposema walam yuharrimhuma, katika tamko lake sahaba huyu aliposema walam yuharrimhuma, wala hajaharamisha kuumika wala hajaharamisha kuunganisha saumu.